Pembe zake ana vilemba 10. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, miguu ya dubu, na kichwani mwake majina ya makufuru. Mnyama huyo atokaye baharini ni upapa, bahari nayo ni mataifa, lugha na jamaa na makutano, pia majina ya makufuru. Upapa umemtukana Mungu, kujiita Baba Mtakatifu, tena waweza samehe dhambi. Dunia sasa tambueni, ujanja wa upapa ni mkubwa, kama vile alivyo chui katika mawindo yake. Mnyama huyo atokaye baharini ni upapa, bahari nayo ni mataifa, lugha na jamaa na makutano, pia majina ya makufuru. Upapa umemtukana Mungu, kujiita Baba Mtakatifu, tena waweza samehe dhambi. Dunia sasa tambueni, ujanja wa upapa ni mkubwa, kama vile alivyo chui katika mawindo yake. Nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo. Akanena kama vile joka, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani ya hii dunia wamsujudie mnyama. Mnyama huyo wa pembe mbili, mfano wa mwana-kondoo, ni taifa la Marekani lipewalo maagizo na upapa. Taifa hilo la Marekani laelekea kutangaza Jumapili kisheria iwe ni pumziko kwa wote. Pia taifa la Marekani litampa upapa uwezo wote, ili asujudiwe shetani kupitia kwa upapa. Mnyama huyo wa pembe mbili, mfano wa mwana-kondoo, ni taifa la Marekani lipewalo maagizo na upapa. Taifa hilo la Marekani laelekea kutangaza Jumapili kisheria iwe ni pumziko kwa wote. Pia taifa la Marekani litampa upapa uwezo wote, ili asujudiwe shetani kupitia kwa upapa.